Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, alhamdulillah, hii ndio inaitwa kazi ya dawa. Hapa ni katika kijiji kinachoitwa Kipchoge, kijiji ambacho kwamba kina historia. Leo inasemekana mpaka watu kutoka Nairobi wamefika katika mji huu, watu kutoka Nakuru, watu kutoka Sotik, watu kutoka Bomet, watu kutoka Narok wamefika katika mji huu ili kuweza kuangalia watu waliosilimu na makanisa kufungwa na watu wakawa wamesilimu takriban familia 50. Sasa hivi tunaelekea takriban Waislamu 260. Wale wako hadhiri kabisa ni Waislamu 120, ila wale wengine bado tunazidi kuwafuatilia. Basi angalia jinsi barabara ilivyo, angalia hali jinsi ilivyo, ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji, angalia. Ndio tunapowaambia jamani, gari inahitaji kufanyiwa urekebisho. Unaona, mtu anaweza ona ni jambo la alifulela ulela, si mambo ya hadithi ya pauko pakawa, ni mambo ambayo kwamba yapo ndugu zangu Waislamu. Hii ni barabara iliyo na mara mawe, mara nyingine unapata mawe iliyosimama imetoboa tairi, inabidi safari kwanza mkae muweze kutengeneza tairi ile muweze kurekebisha. Kwa hivyo ndugu Muislamu, wallahi tufanye kheri yetu bado tungali hai, hatujui kesho itakuwaje ndugu Muislamu, hatujui.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tahtiyahum bayina rasulu min Allah yatlu sufun mutahhara ila akhir al-aya. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam adinu nasiha. Alhamdulillah, kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, tuna furaha leo kuwaleteni kipindi chetu, kipindi cha watu kutoka katika giza na kuingia katika nuru. Leo Mwenyezi Mungu akitupa bahati nzuri kurudi katika mara ya pili katika kijiji ambacho kwamba inaitwa Kipchoge katika kaunti ya Bomet County, baada ya kusilimu familia zaidi ya 50. Leo nimeweza kurudi katika mji ule ili kujaribu kuangalia Uislamu unaendeleaje katika mji ule. Alhamdulillah, hawa ni kina baadhi ya kina mama ambao kwamba waliosilimu, japokuwa wengine sasa hivi wako kazini, wengine wako katika mashughuli mbalimbali, lakini wale ambao kwamba tumekutana nao siku ya leo ni baadhi ya kina mama wachache, na pia vile vile nasikia kuna dada anataka kusilimu. Ni yupi yule anataka kuwa Muislamu? Songea kidogo mbele hapa. Nione. Watu wawili? Bado mmoja. Ako nyuma. Sasa. Aha. Nasikia kuna dada wawili wanataka kusilimu inshallah, hii neema katika neema ya Allah. Kwanza kabla sijakwenda mbele ama kabla tujawasilimisha kina dada, ningependa Sheikh aweze kuja. Sheikh, njoo kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, kwa majina Sheikh unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Kiprotich.
Omar Kiprotich.
Naam.
Mashaallah, alhamdulillah. Omar Kiprotich, nakuona sasa hivi tumefika katika mji wa Kipchoge. Je, unakaribisha wageni kwanza?
Karibuni wageni.
Ndio, ndio.
Nimewakaribisha sana. Feel free, mko nyumbani.
Ndio, ndio.
Hapa tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Naam.
Huyu ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Omar Kiprotich, sio?
Naam, naam.
Ambaye kwamba ni mmoja katika watu waliosilimu. Tutakuwa na mahojiano naye baadaye na tutazungumza na kina mama one on one, kina mama ambao kwamba wa tayari washakuwa ni Waislamu katika mji huu wa Kipchoge. Ni neema katika neema ya Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasema yauma tusaluna yauma idhin ani naim, siku mtakaulizwa juu ya neema ya Mwenyezi Mungu mlifanyaje au mlifanya nini. Katika nyingine Mwenyezi Mungu anauliza vikundi vya majini na binadamu, anasema fabi ai Allah irabikuma tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mwenyezi Mungu mnaweza kukanusha? Kwa hivyo alhamdulillah, kabla tujaendelea mbele tusije kumkaisha ule wa pili akija pia taslimu, lakini huyu ni wa kwanza. Ujambo?
Nzuri.
Ndio, ndio. Yugore no?
Daisy.
Daisy. Daisy, unataka kuingia katika Uislamu ama umelazimishwa?
Unataka?
Okay, kuna mtu yote amekulazimisha?
Hapana.
Ndio, ndio. Umekubali mwenyewe?
Eh.
Okay, sote pamoja na wale waliosilimu tutaweka kidole chetu cha shahada. Alafu naomba kameraman wangu anaweza songea pale popote anapotaka. Weka kidole chako namna hii. Sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
anna Muhammad Rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja,
ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah,
Allah, na Muhammad ni mtume wake, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu.
na Muhammad ni mtume wake, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mashallah, dada yetu umepata neema ya Uislamu. Dadangu, sasa hivi wewe ni Muislamu na umesamehewa madhambi yako yote uliyofanya tangu ulipoanza kujua mema na mabaya, ukaanza kuandikiwa. Sasa hivi umekuwa msafi kama vile pamba au na dhambi yoyote. Ningependa hiyo kalima aweze kufasiri katika lugha ya nyumbani ndugu yangu hapa, ajue dada alisema nini. Karibu. Tafasiri kalima tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shahada mwenye dada yetu ametamka saa hii inamaanisha kusema ashhadu, nakiri ama natamka kwa ulimi wangu, nakiri kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa ni mmoja. Imwoe en kainetab Kamuktaindet nebo rirenosiek neriren biik. Iyostos dada nenyonet en kutinyin ak kokayan en muguleldanyin kole mami Kamuktaindet neyoche kilos en iman kobaten agenge noton Jehova. Ako kamwa en kutinyin ak koyosyo muguleldanyin kora kouni kole Muhammad ko nekiyoktoi nebo Kamuktaindet ako Jesu ko nekiyoktoi nebo Kamuktaindet. So kilosu Kamuktaindet agenge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, inshallah. Barakallahu fikum. Tarudi nyuma tu tuweze kuzungumza na dada yetu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, dadangu unaitwa nani?
Naitwa Fatma Koech.
Fatma Koech. Yamune.
Somege.
Ngorongale. Hata mimi naitwa Koech. Kwa hivyo dadangu huyu. Sasa umesilimu mwaka gani?
Mwaka hii.
Tangu uliposilimu mpaka leo ni muda gani?
Around 6 months.
6 months. Je, unahisi vipi tangu uliposilimu? Unajihisi namna gani?
Mzuri. Naendelea mzuri.
Asante, Mungu akubariki. Je, tofauti gani unaona kati ya Ukristo ama dini? Ulikuwa katika dini gani kwanza?
Ya Ukristo.
Ukristo, PCEA, Full Gospel, Happy Church, Jehovah Witness, AGC.
GC.
Asante sana. Kwa hivyo wewe umesilimu, baada ya kusilimu sasa hivi unajihisi raha kabisa.
Nahisi raha kabisa.
Okay. Siku ya kwanza uliposilimu ulihisi namna gani?
Mzuri kabisa.
Ndio. Okay. Karibu. Dadangu naye unaitwa nani?
Naitwa Sara Mohamed.
Sara Mohamed. Asante sana. Dada Sara, umesilimu mwaka gani?
Sasa ni 6 months.
6 months. Asante. Tangu uliposilimu unajihisi namna gani?
Naishi poa, si mbaya.
Unajihisi vizuri. Je, katika Uislamu kuna kitu umejifundisha? Kama Suratul Fatiha? Unaweza kutusomea kidogo?
Nimefundisha.
Tusomee.
Suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Mashallah, dada yetu huyo amesilimu na baada ya kusilimu tunaona anaweza kusomea Suratul Fatiha. Dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha nani?
Aisha Moi.
Aisha Moi. Asante sana. Umesilimu na muda gani?
6 months.
Miezi 6. Je, uliposilimu ulihisi vipi moyo wako?
Nisikia mzuri sana.
Ndio. Majirani zako, marafiki zako walipoona unavaa hivi, wanasema namna gani?
Wanasema hii ni mzuri. Anafunika mwili mzuri.
Asante sana. Mbeleni kidogo mlikuwa mnavaa zile skati fupi fupi, nywele wazi. Si kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Kwa hiyo unawaambia nini wale kina mama ambao kwamba bado hawajakuja katika Uislamu?
Niliambia wamama akuje.
Akuje. Asante. Dadangu unaitwa nani?
Asha B.
Aisha B. Ndio Aisha B, umesilimu na muda gani?
6 months.
6 months. Unajihisi vipi katika Uislamu?
Ha?
Unahisi vipi ama unajisikia namna gani?
Niko poa kabisa.
Asante sana.
Asante sana. Na unaweza nisomea Suratul Fatiha ama sura gani?
Suratul Ikhlas.
Ah, asante, nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Takbir. Takbir. Hawa ni kina dada ambao kwamba waliweza kusilimu miezi 6 iliyopita na leo tunaona nuru ya Uislamu katika mji huu wa Kipsogei, mji ambao kwamba tunatarajia kijiji kizima kiweze kuleta nuru katika Uislamu. Na leo pia vile vile yule aliyefanya leo katika kijiji hichi watu wakasilimu na kuwa Waislamu, tutakuwa naye na tutazungumza naye mambo mengi. Yuko na sisi hapa, ni kijana mmoja alileta hidaya katika mji kama huu. Asante sana dada, unaitwaje?
Amina
Amina Langat.
Langat.
Yamune.
Achamegei.
Ibai bai. Asante sana. Langat, umesilimu na muda gani?
Tulisilimu tu pamoja.
Pamoja. Asante sana. Je, utanisomea nini katika ulichojifunza katika Uislamu?
Falak.
Ah, sawa inshallah.
Kul a'udhu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idha waqab nafatati fil
Ukad.
uqad.
Min sharri hasid.
Min sharri hasidin.
Wa sharri hasidin.
Wacha nisome suratul Maun.
Ah, sawa soma.
Ara'aita hadi
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Araita alladhi
Ara'aita ladhi yukadibu bidin fadhalika ladhi yadul Yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurahun wa yamnal yunal mahun wa yamnal yunal mahun.
yatim. Wayamnauna al-maun.
Amin.
Waislamu takbir. Hii bidii ambayo kwamba leo ustadhi wangu Ustadhi Ali Kemboi na Ustadhi Omar wamefanya, kina mama hawa leo wananifurahisha, wananipa tabasamu kuonyesha kwamba kumbe Uislamu unazidi kuenea. Dadangu unaitwa nani?
Zainab.
Zainabu. Mashallah, kwani jina mamangu hiyo Zainabu. Mamangu alikuwa anaitwa Zainabu Chebet. Wewe unaitwa Zainabu nani?
Zainabu Ng'ati.
Aha, Zainabu. Na wewe dada unaitwa nani? Eh? Nani unaitwa nani? Cherop. Jina Kiislamu? Anaitwa jina Kiislamu anaitwa nani? Umempatia jina gani ya Kiislamu? Hujampatia bado? Unafaa mpatie jina, si ni wako?
Eh,
Okay. Sasa kuna jina kama Saumu. Nataka nichague leo jina nzuri. Kuna Saumu, kuna Fatuma, kuna Mariam, kuna Zamzam, kuna Zaitun, kuna Asha. Unachagulia mtoto jina gani?
Aisha.
Asha. Takbir. Mtoto Asha. Sasa wewe kuanzia leo ni Asha, iko biskuti yako nimekuletea. Asante. Dada na wewe gogo ya mune.
Abaibai.
Ibai bai. Ehe, ngorongale.
Kainet ko Esther nebo arap Keri.
Ehe. Aha.
Abaibai.
Ibai bai. Asante. Dadangu naye amesilimu leo, hatutaweza kuzungumza naye mambo mengi. Mamangu ya mune.
Abaibai.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Ehe. Mamangu unaitwa nani dadangu?
Amina Maritim.
Amina Maritim. Amina Maritim, tangu uliposilimu sasa ni muda gani?
6 sawa.
6. Aha. Unaendeleaje na Uislamu na Uislamu unapeleka namna gani?
Naona ni mzuri.
Ehe. Asante sana.
Tunaendelea mzuri.
Ehe.
Wa mama, watoto tunaendelea mzuri.
Okay.
Hata wazee.
Hata wazee.
Wanaendelea mzuri.
Mashallah. Asante sana.
Sisi tuna watoto nasoma asubuhi, wamama saa 8 mpaka saa 9, wazee saa 10 mpaka saa swala ya saa 2.
Yaani magharibi mpaka Ishai. Asante. Alhamdulillah kwa watazamaji wa chaneli hii ambapo kwamba ni naam. Naam. Haya mavazi uliyovaa na vile ulivyokuwa unavaa zamani, kuna tofauti yoyote? Tofauti Ndio zamani unajua kama leo ulikuwa Muislamu.
Kidogo. Mimi bado hajasoma zaidi.
Okay. Anasema
Najua tu swala.
Njoo kidogo. Sasa nataka utamuoje na lugha ya nyumbani kidogo kwa maana mimi naye mmoja tumuulize mavazi nini.
Socio.
Yo.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Atebe kele kini koni Muislamu.
Ak ilach kounon ikose imi iune?
Akose ami
Mi komie. Ko ni biik komwoe nee akobo inye?
Nerektos any.
Lele kale. Lele nee, mwoe nee?
Mwoe kole kilya siwe Uislamu.
Ko ni ndilach kounon ko momi komie, maboiboi.
Maboiboi.
So itam ilenchini nee?
Aleni kirait ele kiawendi, Mungu ni moja. Jehova sa ko agenge.
So ile Mungu ko agenge. So anan kolenjin iriekun anan kolenjin lian?
Anan koleon ot kaikai kebel.
So ilenchi noton nda kobo Kamuktaindet makibele.
Chuton ine makitwoe.
Unoton. Salamu alaikum.
Asante sana, alhamdulillah. Ule anataka kusilimu mwingine ni nani? Karibu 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 mama hapa. Karibu mama. Nyoli. Habari?
Nzuri.
Ndio. Kikuren ng'o?
Viola.
Viola. Viola. Unataka kuingia katika Uislamu?
Wageni.
Eh?
Wageni.
Wageni. Njoo msilimishe ndugu yangu na umpe habari kabisa inshallah.
Amoche isibeno ng'alek chomwoe. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nataka umhoji kwanza kabla tujamsilimisha.
Naam.
Muulize umekubali mwenyewe kuwa Muislamu au umelazimishwa? Muulize.
Naam. Sisi tu Waislamu umetuona.
Muulize na lugha. Muulize na lugha.
Echeket ngunon kimi kisilimishan Waislamu chekakokee muguleldanyin.
Umeamua?
Ketiage iku Muislamu anan mi chi nekalazimishanin?
Katiage kwane.
Oketiage ko inyendet unoton. So mami chi nele amu kawo chorweng'ung anan kawo ng'o, inyendet inyegen nekeamua. So kamoche kityo amun keyan iku Muislamu inyegen en muguleldang'ung, amoche sisibeno kityo ng'alek chomwoe kouni. Bismillahi. Bismillahi.
Bismillah.
Rahmani.
Rahmani.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la.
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 Ilaha.
La.
Ilaha.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Hasha.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Katika jina la Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Yesu wa Mungu.
Mwingi wa rehema.
Mwingi wa rehema.
Mwenye.
Mwenye.
Kurehemu.
Kurehemu.
Natamka kwa ulimi wangu.
Natamka kwa ulimi wangu.
Natamka.
Natamka.
Kwa.
Kwa.
Ulimi.
Ulimi.
Wangu.
Wangu.
Kwamba.
Kwamba.
Hakuna mola.
Hakuna mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Ila.
Ila.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mmoja tu.
Moja tu.
Natamka kwa ulimi wangu.
Natamka kwa ulimi wangu.
Ya kwamba.
Kwa kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Yesu.
Yesu.
Ni mtume.
Mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
En kainetab Kamuktaindet.
En kainetab Kamuktaindet.
Nebo rirenosiek.
Nebo rirenosiek.
Neriren biik.
Neriren biik.
Amwoe en kutinyun.
Amwoe en kutinyun.
Ale.
Ale.
Momiten Kamuktaindet.
Ale momiten Kamuktaindet.
Neyoche kilos en iman.
Neyoche kilos en iman.
Kobaten.
Kobaten.
Jehova.
Jehova.
Agenge.
Agenge.
Ak amwa en kutinyun.
Ak amwa en kutinyun.
Ale.
Ale.
Ak ayostosi en muguleldanyun ale.
Ayostosi en muguleldanyun.
Ale.
Ale.
Muhammad.
Muhammad.
Ko nekiyoktoi.
Ko nekiyokto.
Nebo Jehova.
Nebo Jehova.
Jeiso.
Jeiso.
Ko nekiyoktoi.
Ko nekiyokto.
Nebo Jehova.
Nebo Jehova.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa tumesahau kidogo ule mwingine pia tujampa jina. Huyo. Kujeni wote hapa. Mwambie asimame. Nyo. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Fatuma, kuna Mariamu, kuna Asha, kuna Zainabu, kuna Zaituna, kuna Khadija, kuna Leila, kuna nani mwingine?
Khadija.
Unapenda gani jina ya Kiislamu?
Asha.
Asha. Alikuwa amechagua mbeleni? Bado. Asha, takbir. Na wewe mama?
Asha.
Asha. Unataka wewe pamoja Asha na huyu? Iko Fatuma, iko Zainab, iko Mariam, Mariam ni mama Yesu.
Mariam.
Mariam.
Mariam, Allah.
Takbir. Wa ashhadu Anna Muhammad Rasulullahi. Na tunakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja. Jehova kwa agenge gityo tunaamini. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hawa ni kina dada zetu, kina mama zetu ambao kwamba wanapendeza, na tunaomba wale watazamaji wetu waweze kuwatembelea, wawaletee zawadi mbalimbali kama mavazi na mambo mengine kwa ajili ya hawa kina dada. Wanahitaji ya kwamba tuweze kuwashika mkono na tuweze kuwa pamoja nao inshallah. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awajalie kila la kheri inshallah, na Mungu afanye mji huu uwe ni mji ambao kwamba utakuwa ni Waislamu tupu. Barakallahu fikum. Sasa nitaongea na wazee kidogo, naye Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia kidogo. Alhamdulillah. Baki na mama, sijui tukae pande ile ama tuendelee pande ile. Wazee hapo iko sawa? Basi kina mama mnaweza tuketi kando kidogo, alafu tuongee pale. Endelee, ketini tu hapo. Penduka penduka kama itakuwa sitaki ionyeshe giza. Nitaki ionyeshe giza sababu ya jua. Simama hapo. Inshallah. Inshallah. Si nilikwambia lazima kwa sababu hiyo. Pande vipi?
Musa, Sura.
Hapo vipi?
Sura Fatiha mtasoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njoo shekhe usimame hapa. Kama iko sawa tugeuke. Unajua mimi naelewa hii mambo. Njooni tu mashekhe, kama kuna wote pengine anataka kusilimu mgeni katika Uislamu ama nyote tayari Waislamu.
Wote ni Waislamu.
Mashaallah, tusimameni hapa inshallah. Allah barik, jazakallahu khair. Alhamdulillah, kwa watazamaji wa chaneli hii ambayo kwamba ni channel inayopendwa na wengi kwa ajili ya mafundisho ya dini na mambo mengi mazuri mazuri katika Uislamu. Alhamdulillah, leo tuko katika mji ambao kwamba unaitwa Kipsoge, Bomet County, na lengo la kutuleta hapa ni kuweza kutembea, kwa maana ni mara yangu ya pili kufika katika mji huu. Leo tumetembea kwa ajili ya kuzuru na kutembelea ndugu zetu ambao kwamba walisilimu, na yule ambaye kwamba alifanya mji huu ukawa ni mji wa Kiislamu ni huyu kijana wetu ambaye kwamba alipata hidaya na akaweza kusilimu. Naam, ndugu yangu, nitufahamishe majina yako.
Mimi naitwa Mohamed Kipkoech.
Mohamed Kipkoech, kama mimi Koech pia. Asante sana, najuta sana kutojua lugha yangu, lugha ya mama, lakini kwa hivyo hivyo bado Uislamu tutaieneza. Kipkoech, umesilimu mwaka gani?
Nilisilimu 2019.
2019. Kilichokuvutia wewe mpaka kusilimu ni jambo lipi?
Nilitembelea mji wa Garissa. Ndio nikapatana na Sheikh mmoja alikuwa anaitwa Abubakar. Ndio akaanza kunifunza polepole polepole, ndio nikajiunga na dini hivyo.
Ndio. Wewe ulipojiunga na dini ulichukua hatua gani baada ya wewe kutoka Garissa na kuja mpaka katika mji wa Kipsoge? Ulichukua hatua gani?
Nilikuja kwanza Nairobi, nikakuja nikafanya kazi kwanza. Baada ya kuachana na kazi nikarudi nyumbani. Kukuja nikatembelea mosque ya Bomet. Pole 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 ndio nikaanza kufuta moja baada ya mwingine. Hivyo hivyo.
Asante sana, ubarikiwe. Sasa hivi ni familia ngapi waliosilimu?
Kwa sasa hivi ni watu kama 50 hivi, familia 50.
Familia 50. Asante sana. Kama unavyosikia ndugu Muislamu, si jambo la kubambanya wala jambo la kuungaunga kama wanavyodhani wengine, ni jambo lenye uhakika ndani yake. Ndugu yangu aliweza kusilimu, na baada ya kusilimu yeye leo amekuwa ndio chanzo cha hidaya katika mji kama huu, kwa maana hidaya imepitia kwake na ikafika kwa watu wengi ambao kwamba leo tunaona wamesimama hapa, kina mama tumeshuhudia ya kwamba wame nini. Je, uliposilimu, je, kuna mtihani yote ambao kwamba uliweza kupata?
Sikupata mtihani kubwa sana, lakini wakati tu tulikuja nyumbani, familia yangu kwanza ilichangia kusema, "Ai, umeingia dini mbaya ama nini?" Nikamwambia nyewe wacha tu ning'ang'ane nayo. Mimi nikang'ang'ana hivyo tukapita hiyo mtihani. So sijaona mtihani kubwa sana.
Je, kwa majirani walikuchukulia vipi pengine ulipokuwa unavaa kanzu unatoka unakwenda Bomet Town kwenda kusali sala ya Ijumaa, watu wanakuona njiani wanakujua kijana wetu huyu ameenda katika dini gani hii? Walisemaje watu majirani?
Watu kwanza walikuwa wanasema mimi nafaa marinda ya wanawake, mimi nimekuwa mwanamke ama nini? Nikamwambia hii si marinda, hii inaitwa kanzu. Ndio baadaye sasa ameanza sasa polepole kunizoea, kuzoea hivyo hivyo mpaka akawazoea, ndio tukaanza sasa kuwa wengi.
Asante sana. Basi tutakuwa na mazungumzo na wewe baadaye, lakini kwanza kabisa hebu tuzungumze na ndugu zetu ambao kwamba wako katika Uislamu. Ndugu yangu, jambo?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Osman Desert.
Osman. Okay, umesilimu mwaka gani?
Ilikuwa juzi juzi tu.
Oh, juzi juzi. Tangu uliposilimu sasa pengine una mwezi moja, wiki mbili, majuma matatu, Mwezi mmoja.
Pengine mwezi mmoja.
Je, unaonaje Uislamu?
Uislamu ni dini nzuri.
Dini nzuri. Asante sana. Mzee Chamge.
Chamge mimi naitwa Musa Ngeno.
Musa. Musa Ngeno. Musa Ngeno, uko na umri wa miaka ngapi sasa hivi?
57.
57. Umesilimu muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Uislamu unaonaje sasa?
Naona ni mzuri.
Asante sana. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Musa Rono.
Musa Rono, mashallah, unapendeza. Unajua umekaa kama mtu aliye ulisilimu mwaka gani Rono?
Nilisilimu kitu kama miezi 2 hivi.
Miezi 2.
Yes.
Tangu uliposilimu, je, unaona tofauti gani kati ya Uislamu na dini uliyokuwa nayo?
Kuna utofauti mingi sana.
Ulikuwa katika dini gani?
Nilikuwa ya hii Christianity tu.
Kristiani?
Yeah.
Gani hiyo?
Nilikuwa kwa hii ya Christian.
Oh, Christian.
Yes, yeah.
Je, uliposilimu ulihisi vipi siku ya kwanza?
Siku ya kwanza nilikuwa ninahofia kwanza kwa watu wanasema kuna mambo mengi sana watu wanasema.
Wanasema kwa mfano, wanasema mambo gani?
Wanasema sasa ya Waislamu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu nini, maneno mengi hivyo.
Okay.
So,
lakini baadaye ulipoingia katika Uislamu, je, Waislamu unaona wakiabudu ng'ombe?
Hakuna. Tumepata haki ya kuabudu Mungu na Mungu bado ni yule yule tu, ni mmoja tu.
Asante sana.
Yeah.
Asante. Mzee wangu, ndugu yangu, wewe nini mwandugu eh? Ama namna gani? Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Ngetich.
Hussein Ngetich. Asante. Mzaliwa hapa Kipsogwe ama mzaliwa wapi?
Nilizaliwa hapa Kipsogwe.
Okay. Asante sana. Ulikuwa katika dini gani kabla wewe kuwa Muislamu?
Nilikuwa AGC.
AGC. Na kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa kabla naitwa Hussein. Nilikuwa Len.
Len. Sasa ni Hussein.
Ni Hussein sasa.
Sasa umesilimu mwezi ngapi?
Mwezi 3 hivi.
Unaona tofauti gani kati ya ile dini ulikuwa na hii?
Iko hii dini ya Kiislamu ni sawa sasa.
Ni kweli kabisa.
Ni sawa sasa.
Okay. Asante. Wale wanakuangalia wale watakuwa wanakuangalia katika YouTube. Unawaambia nini?
Tunaambia tunaendelea na masomo saa hii. Tuko na walimu, tuko na
Utaambia shekhe wanafunzi wa madrasa wanakuja.
Tumepita kiasi hivi tu.
Mashallah. Alhamdulillah. Barakallahu fiki. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mzee wangu jambo.
Jambo sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Musa Mwai.
Musa Mwai. Ndio, Musa Mwai, wewe umesilimu. Una muda gani?
Mwezi 3.
Mwezi 3. Kabla ya kusilimu ulikuwa katika dini gani?
Nilikuwa sijaenda ya dini yoyote.
Asante sana. Ulikuwa uendi kanisa. Sasa umesilimu. Unajihisi vipi kama wewe Muislamu? Unajisikia namna gani?
Nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri sana.
Asante sana. Basi kwa wale watakuwa wanatutazama, inshallah tuko na hawa ndugu zetu ambao kwamba wao ni Waislamu wapya katika dini, na alhamdulillah, swala la msingi ni kwamba ikiwa uko katika United Kingdom, ukiwa uko katika sehemu India, ukiwa katika sehemu za bara Asia, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakuleta katika haya maeneo, tuangalie ni vipi, ni njia gani tunaweza kusaidia wenyeji wa mji huu. Alhamdulillah, tunashukuru Waislamu wa Bomet. Waislamu wa Bomet ni watu waliofanya jitihada kubwa kabisa Uislamu huu kuweza kuwashika na kuenea, kumwajiri mwalimu na mwalimu kuwa na wao tangu waliposilimu, neema kubwa, wakisaidiana na misikiti ya Bomet County kama vile Sotik, kama vile Narok, na pia vile vile watu wa Narok wameweza kushirikiana pamoja na watu wa Bomet. Naam,
Pia Nakuru alikuja.
Pia Nakuru alikuja nyumbani kule, yani unamuona pia Nakuru alikuja. Watu gani na gani wamewatembelea?
Kwanza Bomet ndio mwasilishi hapa, ndio akaongea na Narok, Nakuru, Sotik, pia Jamia Mosque Nairobi pia alikuja hapa.
Mashallah, mashallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hii ndio neema katika neema Mwenyezi Mungu. Wallahi machozi yatakunitoka kwa kuona leo hii watu wanasilimu. Sisi tuko katika miji, tuko katika mijini, tunakula vizuri, tunalala vizuri, Lakini kwamba dawa hatufanyi, dawa hatufanyi. Tumeitwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, ya kwamba sisi ndio umma bora, umma da'wa, umma ambao kwamba ni walinganizi, tunafaa kulingania na kuwasupport wale wanaolingania na kuwasupport wale maustadhi wanaofundisha watu kama hawa, wamejitoa muda wao. Tunashukuru Waislamu wa Bomet, chairman na pia kamati ya Bomet kwa kushikilia jambo kama hili na kuungana na baadhi ya Waislamu kutoka katika mji wa Sotik na pia vile vile Narok, watu walio karibu na maeneo haya na Waislamu waliotufikia kutoka mbali inshallah. Kwa hivyo kwa sasa hivi naomba kutembea madarasa kidogo kwa dakika 2 niweze kuzungumza na wanafunzi na pia vile vile niweze kuzungumza na Sheikh kwa dakika 1, alafu tutahojiana mahojiano mawili matatu na baadhi ya ndugu zetu. Kwa hivyo salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha tutembee kidogo tuweze kuangalia. Alhamdulillah. Ukiangalia kwa upana na urefu ni kwamba tuna msikiti baada ya Waislamu wao kusilimu, kuna msikiti uliotengenezwa. Msikiti wenyewe inaitwa Kabisoge Ibadu Rahman. Kabisoge Ibadu Rahman ni msikiti ambao kwamba unaitwa Kabisoge. Na sasa hivi tutamuuliza shekhe kule ndani ana wanafunzi kiasi gani, na alhamdulillah. Kwa hivyo naomba inshallah shekhe, kwenye gari pale kuna kabox kadogo, tuangalie wanafunzi wangapi. Barakallahu fikum. Kwenye gari pale vuta kuna kabox kabiscuit kidogo tuwape.
Ongeker kamera, ongeker pichait, chichi, ongeker chichi sawa.
Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad Rasulullah. Shukrani zote tunamrejeshea Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa, sio kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Masha Allah, leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana na hawa watoto wa madrasa ambayo ni kizazi ya kwanza kwa wale ambao wazazi wao ambao waliosilimu. Ningependa kuuliza ama kusikia labda wamefikia wapi katika madrasa. Watusomee kama sura moja moja ama hata kama ni alifu tusikie amefikia wapi. Unaitwa nani?
Naitwa Omar.
Oh, Omar. Uko sura gani Omar?
Fatiha.
Unaweza soma Suratul Fatiha?
Kiswahili kidogo pia.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Barakallahu.
Mashallah. Na wewe barakallahu. Na wewe unaitwa nani? Usiogope.
Kikuren ng'o? Kalenjin, unaitwa nani? Kikuren ng'o?
Kalenjin. Ni kama kuna language barrier.
Basi msikiti unaitwa Kabisoge Ibadu Rahman, na kama shekhe yuko tutaongea pamoja naye inshallah. Tuingie ndani. Nilijua Jazakallahu khair. Shekhe yuko ndani?
Naam. Ametoka.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Asante sana.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Kaa chini tusome. Nasoma na nyingine, nasoma nyingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuweze kuzishukuru Sheikh wangu hizi neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa. Leo tunaona watoto wa Kiislamu, watoto ambao kwamba walikuwa wao walikuwa si Waislamu, wazazi wao ni wa kusilimu, walikuwa ni watu ambao kwamba wao hatukujua leo ya kwamba mambo kama haya yatawezekana. Wallahi Muislamu naitazama kanda hii, Wallahi ni ibra kwako ndugu zangu Waislamu. Hii ni kijiji ambayo kwamba iko takriban kilomita 17 kutoka katika mji wa Bomet Town. Na alhamdulillah ni mji ambao kwamba tumefanya bidii kuweza kufika leo. Naona shekhe wangu, salamu alaykum Sheikh. Naam shekhe, alhamdulillah. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar Kipkoech, ni mmoja katika wahadhiri hapa Kenya na utangaza kalima tukufu, kalima ya la ilaha illallah. Naona unafanya kazi nzuri shekhe. Shekhe, unaitwa nani?
Naitwa Isa Kibet.
Isa Kibet. Asante sana Nyamuna Kibet.
Jamege.
Asante sana Kibet. Je, una wanafunzi wangapi sasa hivi?
Kwa saizi na wanafunzi 35.
Wanafunzi 35.
Naam.
Asante sana. Waendeleaje na elimu yao ya dini?
Mashallah wanang'ang'ana.
Wanang'ang'ana.
Mashallah wanang'ang'ana.
Unaona baada ya miaka kadhaa ama baada ya muda tutakuwa na kizazi kikubwa cha Kiislamu katika kijiji kama hiki.
Inshallah kuna nuru mbele.
Kuna nuru mbele.
Inshallah itakuwepo.
Mashallah, mashallah.
Kuna nuru.
Huyu ustadhi wetu anaitwa Kibet na ni mmoja katika wadai watu wanaokuja kufanya kazi kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ni kazi ngumu. Waislamu wallahi, walimu kama hawa waliojitolea, basi lazima tuweze kuwanusuru, tuweze kuwafanyia ile hali, tuweze wametoka katika miji yao wamekuja katika mji kama huu kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Sasa utatupatia wanafunzi kidogo wawili watatu watakaotusomea ama watasoma kwa jumla vile walikuwa wakisoma, inshallah itakuwa ni vizuri pia.
Wasome kwa jumla.
Kwa jumla inshallah. Nataka msome nyote pamoja inshallah. Tasoma, shika kipaza sauti hapa. Tashika tu mpatane dada. Inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul
huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri nafathati fil 'uqad. Wa min syarri ghasidin idza hasad.
Inshallah kama kuna swali lingine kama kuna chochote nimefundishwa pengine kuhusu Uislamu, lakini kama chochote inshallah.
Soma soma mpaka mahali umefika.
Kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad.
Allahu samad.
Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad.
Lam yalid wa lam yulad.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul a'udhu birabbin nas.
Qul a'udhu birabbin nas.
Malikin nas.
Malikin nas.
Ilahin nas.
Ilahin nas.
Min syarri waswasil khannas.
Min syarri waswasil khannas.
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Minal jinnati wan nas.
Minal jinnati wan nas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Min syarri ma khalaq.
Min syarri ma khalaq.
Wa min syarri ghasiqin idza waqab.
Wa min syarri ghasiqin idza waqab.
Wa min syarri naffatsati fil 'uqad.
Wa min syarri naffatsati fil 'uqad.
Wa min syarri hasidin idza hasad.
Wa min syarri hasidin idza hasad.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbat yada abi lahabi wa tab.
Tabbat yada abi lahabi wa tab.
Ma aghna anhu malahu wa ma kasab.
Ma aghna anhu malahu wa ma kasab.
Sayasla naran dhata lahab.
Sayasla naran dhata lahab.
Wa imra'atuhu hammalatal hatab.
Imra'atuhu hammalatal hatab.
Fi jidha hablum min masad.
Fi jidha hablum min masad.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Idza jaa nasrullahi wal fathu.
Idza jaa nasrullahi wal fathu.
Ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-saif. Falyabudu rabba hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf.
Takbir. Takbir. Mashallah, mashallah. Mungu wetu anaitwa nani? Sauti, anaitwa nani? Mtume wetu anaitwa nani? Sallallahu. Basi kwa watazamaji wanaotufuatilia katika chaneli yetu, na alhamdulillah, hii ndio katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hawa ni vizazi vya kesho ambao kwamba katika migongo yao watatoka watu ambao kwamba watamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuamini Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa watu wanafaa kuangaliwa sana katika jicho la huruma, katika jicho la rehma, kwa maana ni kijiji karibu kijiji kizima wamejiunga na Waislamu. Alhamdulillah, tunashukuru watu waliojenga msikiti huu, na alhamdulillah tukiangalia msikiti unapendeza, kuna speaker, kuna amplifier, kuna mashine kuonyesha kwamba watu walikuwa wamejipanga. Inshallah, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Inshallah ustadhi, endelea na kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu akujalie kila la khair inshallah. Sijui kama una jambo lolote la kusema katika mtandao wetu.
Aiwa, alhamdulillah.
Sogea kidogo karibu.
Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Wallahi hadhihi ni'matul adhima wa aula fi hadhihi alqarya alladhi kana kathiratu minal mushrikin, walakin al'ana almuslimuna mawjudin.
Watara fi hadhihi almasjid yakuna almasjid jayyid. Wa fi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam yakul man bana almasajid bana Allahu lahu baitul fil janna. Yani yule ambaye atachenga msikiti, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atachenga msikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchengea nyumba peponi. Na awalan ukiona kuna wanafunzi wengi, alhamdulillah. Na pia wanafunzi wanafaa wape ilmu, lianna yakuna ilmu nur, elimu ni mwangaza na elimu ni lazima. Tunaambiwa talibul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima, elimu ni lazima kwa kijana ama msichana, kwa wanaume mpaka wanawake, ni lazima elimu. Na yule ambaye anajua ni lazima afikishe. Khairakum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule ambaye anajua amehifadhi Qur'ani ama anaijua kuisomesha Qur'ani afundishe. Na sio lazima ati umehifadhi yote yale ambaye unajua, bali Qur'ani walau haya, wamesema fikisha hata kama ni aya moja. So Waislamu alhamdulillah, tuna wanafunzi kadhaa, nikiangalia mashallah ni wengi, si ati ni wachache. Na pia ukiangalia wanafunzi wanaosoma madrasa wana khairi sana, kwa sababu naambia man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sa'ala Allahu lahu tariqatul janna, yule mwenye atatoka nyumbani yake kwenda kutafuta elimu, manasema kuwa Mwenyezi Mungu anamrahisishia njia ya kuingia peponi. So tunaangalia haya yote, haya yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So tukiangalia hapa kuna nuru ya Uislamu. So Waislamu tutie bidii kutafuta elimu, tutie bidii hao watoto wapate elimu, kwa sababu unaambiwa yule mwenye atafundisha mtoto wake elimu ya dini, mzazi yule ambaye atafundisha mtoto wake elimu ya dini, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfisha taji, kofia ya taji kama ya mfalme, ni yule ambaye mzazi ambaye amemfundisha mtoto wake elimu ya dini. So Waislamu inafaa hii karia, hii ndio kisasi ya Kiislamu sasa. Hii ndio nguzo ya Kiislamu sasa. Hawa wenye wapo saizi ndio Waislamu origi sasa. Hawa ndio watashikilia nuru ya Uislamu hapa. Hawa ndio wanatakana wapewe support zaidi hawa, kwa sababu hawa ndio nguzo sasa, ndio building sasa, mzingi ni hawa watoto. So Uislamu alhamdulillah, naona Uislamu hapa kwenye karia alhamdulillah iko sawa. Ni vile tu inahitaji tushikamane na tuwe na subra, kwa sababu kila kitu ni subra. Nafikiri kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik, barakallahu fik, jazakallahu khair, jazakallahu khair Sheikh wangu. Allah kujalie kila la khair inshallah, na uwe na subra katika dawa, kwa maana ni mojawapo katika shughuli ambazo kwamba ni ngumu sana. Mtu amewacha familia yake mbali, amewacha jamii yake mbali, akawa amekuja katika karia, amekuja baadia sehemu ambayo kwamba ni mashambani sana, lakini kwa ajili ya la ilaha illallah ametoa nafsi yake. Usiangalie ile shilingi 10 pengine unampa, usiangalie ile 50 unampa, angalia ni kitu gani anachofundisha. Lau kama Qur'ani leo ingekuwa katika kila harufu ina gharama yake, basi leo mashehe wangekuwa mbali. Lakini mashehe wetu leo unapata ndio hata mtapata shehe yuko katika baadhi kama hata pikipiki hana, hata baskili ya kuendesha hana, hata kwenda mjini kwenda kununua kitu hana, anangoja mshahara, pengine apate mshahara wake mwisho wa mwezi, inakuwa tena vigumu yeye kutoka hapa kwenda katika Madina, kwenda town, pengine kutafanya shughuli yake mbili tatu. Shehe kama huyo anafaa awe na pikipiki yake, anafaa awe na baskili yake, hata ikizidi sana awe na gari ambayo kwamba itakuwa inamtoa katika mji kama huu na kumfikisha katika mji mwingine. Kwa hivyo inshallah, kabla sijatamatisha, kuna shehe wangu ambaye kwamba ni mmoja katika, nitamhoji kidogo kwa dakika mbili. Shehe, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omar Kiprotich.
Omar Kiprotich, umezaliwa katika Uislamu ama umesilimu?
Mimi nimesilimu mwaka wa 2018.
2018. Kabla ya kusilimu kwako ulikuwa dini gani?
Ilikuwa Sabato.
Ulikuwa Msabato. Kwa hivyo ulikuwa Msabei. Mashallah, mlikuwa Msabato ukasilimu. Mashallah, neema kubwa. Wasabato leo wamejitokeza kusoma Qur'an na kupinga Uislamu, lakini angalia huyu ni Msabato na amesilimu. Ndio ndugu yangu, unasema wewe ulikuwa ni Msabato. Sasa hebu nieleze chanzo chako cha wewe kusilimu ni nini?
Nilisoma Biblia sana nikagundua kuna mahali mapasta hawasomi. Kwa sababu ukianza kuuliza wanaanza kuambia unapinga dini. Hata wakati kama nilikuwa mdogo nilikuwa master choir. Nilikuwa naimba. Lakini nikafika siku nikaona kuna tofauti kati ya mapastors. Mwingine ameanza kuanzisha kanisa yake. Sasa nikabidi nikakuja sasa nikasoma soma Qur'an kwa sababu kulikuwa na msikiti karibu na kwetu. Nilikuwa naingia tu msikiti nasoma, kuna mahali imeandikwa pale, kuna yenye iko Biblia na ya Qur'an tafsir. So nilikuwa nasoma hiyo Qur'an nikapata kwamba kumbe Yesu alikuwa anaenda msikiti. Lakini mwanzo nilikuwa nasema Yesu ndio Mungu, lakini nikajua Yesu si Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nikasilimu siku mwaka huo, alafu nikaanza kujifunza kuhusu dini ya Uislamu.
Ndio. Hebu uliposilimu siku ya kwanza ulijihisi vipi kwa kusilimu kwako?
Kwanza nilikuwa na hofu sana, nilikuwa naogopa hizi maneno naongea ni nini? Nilikuwa naongea shahada na sikuwa najua ni nini. So siku hiyo ndio vile nilisilimu, nilikuwa baada ya kusilimu sasa nikasikia najua sasa kulikuwa na mtihani baadaye.
Mtihani upi kwa mfano?
Mtihani mtu alikuwa ananiambia umeingia kwa Al-Shabaab. Umeanza kuvaa kama mwanamke. Sasa ukikuja kwa nyuma unapata wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke. Hatuwezi tambua wewe ni mke wa bibi wako ama bibi wako ni mke.
Yaani walikuwa wanakukejeli kuhusu mavazi yako kwamba umevaa mavazi ya kike. Yaani sasa mtu akija nyumbani pengine atashindwa kutambua mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba nani.
Ni nani? Hiyo ilikuwa ngumu sana. Hata wengine walikuwa wananiambia wanatarajia niende Mombasa niingie maji kwa sababu.